Priska, umesema umefika ilikuwa Soroti ama ni wapi?
Soroti.
Soroti. So after kufika Soroti umejipata uko na mtwara 50, that's 50,000 ya UG. So what happened from there?
Ah, nilikuwa sana ngoja, nilikuwa nimekubali at the end of the, kitambo hii pesa iishe nitakuwa nishakufa.
Tuanzie hapo. Yes.
Juu at least hata mamangu atajua nimekufa at nini pain gani. She wants to.
Mufu mtarajiwa. Yeah.
So mi nilikuwa the expected guest to hell ama sijui ningeenda heaven.
Cemetery.
Popote tu.
Yes.
Popote tu.
Wewe ungeenda popote.
Popote.
Kulingana na story yako venye ni touching.
Okay, so
Yeah, hiyo time ulikuwa innocent mbaya sana.
nililala kuamka asubuhi, there was this woman alikuwa anaitwa Elizabeth. Sasa sijui hajaizaa. So ni kama alikuwa amepoteza katoto kana kaka kama mimi alafu kamerudi. I don't know. Aliniamsha tu asubuhi na mimi ni mgeni, alafu na nimelipia hii room, anakuja kuniamsha.
Room, yeah.
Sipendingi watoto wasichana wakilala. Lakini you know Soroti hakuna Kiswahili, English. Eh? Why are you sleeping? Beautiful girl like you, you see yourself. Huh? You sleeping, sleeping. Which man will marry you? And I'm like, I came to sleep. To sleep where? You don't look like someone who wants to sleep. So I was like, so what am I supposed to do? Like, akajaribu kunihoji ajue ni nini, why I'm there, nini, but at that time, in fact, I don't say it.
Story yako ya.
Nilikuwa na feel like haizi hata nisaidia, you see the point.
Yeah.
Niko hapa nimlipe and whatever. So nikamuignore, akaniambia then you know check out is ni saa 4.
Alikuwa mhudumu hapo. Yeah.
It was a hotel like lakini ni kama nini ya kanisa ya Catholic, it was for Catholic.
Oh.
So ni double double deckers.
Mm.
Sasa kama wewe ni msichana umeenda kubook hapo room, kuna mwanamke mwenzako pia anaweza kuja apande either juu ukuwe chini, lakini vitu mabag nini mnaacha kwa reception.
Yeah.
You get it? Yeah, kwa place kama hiyo. Kwa hivyo. So asubuhi wakaleta msichana mwingine. Msichana akitaka kuingia kwa room, huyo mama akamwambia ati no, she is sick, she doesn't need someone. Kashangaa mbona amenipatia shida.
Ako caring sana na mjuani.
And she's kama aliniangalia tu akaona niko depressed, I need time.
Yeah.
Kidogo ashaniletea, hata sijamwambia ninataka food, ameshaniletea food, ameniserve vizuri. So it was like that, like kwa kama siku 3. Siku ya tatu akaja akaniambia, niliona tu ameita beshte fulani amevaa uniform ya MTN.
Yes.
Anambia she needs job. She'll be working there, my daughter. She's gonna work there, so anything you just report to me. I'm her mom. Na sikusema anything.
Yeah.
I felt loved, Danny.
Wewe pia ukacheza long tu ya.
Sasa nikaenda nikaanza kufanya na MTN juu I was not dumb after all.
Yeah.
So yule alinifundisha nikakuwa nafanya na mobile money na MTN. Days went na niko kwa roho yangu na nachukia wanaume. In fact, wanaume si kitu mzuri at that time. But now I know they are good men.
Yeah.
They are good men. Sijui kama mni wengine mjapatana umesema dogini maumbwa.
Tuko hapa, si tuko hapa.
Mimi after hata hii story yote I can say 100% they are good men.
Hujatuona?
Yes, tuko
Tuko wengi.
Eh?
wazuri.
Si wewe ndio useme.
Tuko wengi.
Yes.
So this guy, this mama alin take good care of me. I didn't even want to talk to my mom. Sasa ndio ilianza kuja picture like my mom deserves a good life, you know? Because kama tu mamangu angekuwa kwetu, singepitia hii. Na kama ingekuwa ni hivi, unajua hiyo, just my mom, she deserves better.
Yeah.
So out of nowhere nilija nikapigia mamangu, like kwanza nilikaa missing juu mpaka akalia yake yote kwanza akatubu.
Hakuna mwenye anajua penye umeenda.
Hakuna anajua nimeenda. Then out of nowhere nika tafuta simu nikampigia.
Hapo usha save save do kadhaa.
Akajaribu venye alishika simu akijaribu kuniongelesha nikakata. I just wanted to hear her voice. So nikamaliza another like 2 years. Hakuna mtu si tumedona, hata hajui kama ni mimi nilimpigia.
Yes.
And sitaki hata kuongea na mtu wote. Kwanza Busia, wa mtu wa Busia wote, ah, no, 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 no. It's a thorn, this town. It's a thorn.
Sasa hapo uko unafanya MTN, si ndio?
Nafanya MTN naenda narudi. Sasa ikafika pale nikapata kwangu.
Na kulala ulikuwa na kuishi ulikuwa unaishi wapi hiyo period yote?
Si huyu mama alini accommodate until sasa nimepata salary yangu, nimeenda nikanunua ka mattress.
The same place hapo.
Yeah, it was called Morapeso. It's a nice village.
Sana na mimi huko. So nikakuja nikaanza life. Ikafika pale ikakuwa naanza kuchunguzwa sina ID. Elewa. Ile like mimi ni Mkenya, niko huko, lakini huyu mama alikuwa anajaribu kunicover tu, ni mtoto wangu nilimzanga nje ndiye amerudi, so niko kwa process.
Yeah, ndiye amerudi.
Mpata. She was a good mom. I wish Mungu angembariki apate mtoto, lakini it's too late sasa, ashaingia menopause. So hivyo ndio vile nilikuja nika survive until sasa, na unakumbuka sasa hii kansa ikuja ikaniangusha chini.
Yes.
Ifika time nikakuwa like I can't even date someone. Like sasa bado niko na hiyo phobia, naogopa mwanaume atanifanyia nini, hata akinidanganya ananipenda. So imefika pahali hii mshahara hata kama naipata nahitaji medical na niko huko. So I met someone
Huko huko.
kwa MTN tu.
Yeah.
Na anyway, hakuna biashara na biashara straight. And alikuwa anafanya MTN, anafanya drugs.
Na hii iko tu sawa.
Huyo msee. Yes.
Alikuwa so I think alikuwa amenipenda, alafu na vile mimi nilikuwa nikionanga tu mwanaume mbele yangu naona tu the very ugly bad thing, evil. So nilikuwa simpay attention kabisa. So kuna kasichana nilikuja nikaanza kushare nako nyumba juu tunafanya kazi pamoja, kuja kanibeba kila kitu. Nimeenda nimefika job niko stress tena. Boss ananiambia nimsindikize bank.
Yeah.
So unajua wako na hizi gari double cabins. Sindikize bank kwa hiyo trip tutaenda kufanya audit na yeye. So nikamwambia sijui about it, akaniambia you will know. Vile alinichukua hivyo sikurudi. I got myself somewhere. Na hiyo place kulikuwa na wasichana wengi. Very young girls. Pretty. So this man told me, nilikuwa kwa room penye ninalala wakati tulikuwa tuna check story ya umeibiwa. So nilikuwa tuko ofisi, akapata nini yangu ya cancer. So akaniambia niko na choice mbili. Juu natamani hata hivyo nilikuwa natamani kukufa.
Yeah.
So vile unatamani kukufa kuna kazi naweza kupatia ndio ukufe haraka.
Ukufa haraka.
Hivyo ndio vile alini approach. Hii najua kwanza hata unaweza kupiga marisasi ukufe tu wewe. Niona ni haina pain, slow, quick.
Mara hiyo hiyo.
Mara hiyo hiyo. So nikakuwa namwangalia nikamchukia tena nikapata tu kufe like why. So akaniambia nimekuleta hapa and you'll start learning. You have only 3 months to start work. He made me who I am now. Asubuhi nikuja tukachukuliwa na mama fulani hapo penye nililala, tukapelekwa tena, okay, ni place kama base but zimetengenezwa like ukiingia huwezi taka ujue vile utatoka.
Oh, yeah.
Get the point. So nikakuja nikawa niko shule.
Sasa ni place yao ya hizo biz hizo.
Yeah, sasa huko shule nilifunzwa how to use drug and don't let drug use you.
Hapo ndo ulianza kutumia madawa za kulevya.
Kwa sample kwanza,
Yeah.
but I love the guy because hakukuwa na roho ya kutaka kuua mtu, kupea watu second life. In fact, kwa watu wameshakuwa wamechoka na life kama mimi, I deserved it, but alinisaidia juu kuna pahali penye nilifika nikapata hiyo teaching ya how to use drug and don't let the drug use you, imenisaidia sana. I cannot get addicted. Mimi ni mtu like I can, hata ukiniwekea mchele nakunywa and I won't notice.
Yeah.
Nitakuwa tu sawa.
Eh,
Because ime
iko kwa mwili.
Kuna some of my friends wanajua, like kuna venye nakanga nao wananiangalia wanasema, "What is this?
Huu ni guru.
Guzzler.
What is this?" And
Mm.
so that's how I started medication.
Yes.
Kwa sababu nilikuja nikapata pesa and I was traveling places. Na most of medication yangu na pesa yangu mingi ilienda kwa matibabu ya kansa.
Matibabu ya kansa hiyo. Yeah.
Ilikuja jamaa akakuja akaingilia mpaka na upande wa herbs, aka make sure nimekuwa well treated.
Yes.
Na alikuwa kila siku ananiambia, "One day you see a good man."
Ah.
You see wewe, you Kenyan, you'll see a good man one day.
Yeah.
I'm telling you. So good to me, tutaenda story mingi sana. Nilikuja nika heal, nikarudi nyumbani and I had something to give my mom and how to support her.
Yeah. Ulirudi kama umeomoka at least, yeah.
Na nikarudi shule.
Hiyo ulipiga hiyo job muda gani?
So 3 years. 3 years mpaka vile nilipona kabisa. So hizo wakati zingine nilikuwa najaribu kukepa madha akionanga sasa anapigiwa story, unajua kasichana kako kana haipanga hapo usiku ameacha mtoto, unajua kuna ile wakati changes. Walikuwa wanauzanga ngwai pale nje kwa mlango. So naenda naomba niuze at least nipate kakitu. So mama naye sasa ameshaambiwa msichana wako, oh, ni kama malaya, kamekuachia katoto hapa, kanaenda huko kanaenda kukaa changes nini what. But huko nimeenda kujitafutia. So mama alikuja akapata hii document, it's like tangu nitoka kwa ile marriage 2 years I've never had a man, like siwezi in that situation.
So nani Priska, let me kukuuliza kidogo ama ni interrupt kidogo.
Yeah.
Umeng'ang'ana na life huko Soroti, umemaliza, vitu zimejipa, Mungu alikutumia ule mtu mwenye alikuja at least akabadilisha maisha yako. Umemaliza shughuli yako huko, umerudi Kenya, uko na do. Umeona mpaka madhe umemwachia yako kitu. After hapo life ilikuwa aje? Ama ulikuja ukaanza life gani ingine? Did you invest in something? Na kama ni hiyo something you invest, ilikuwa ni biashara gani?
No. Nili make sure mtoto wangu ame, cause okay, actually nikitoka huko sikuwa ati niko na ile pesa mingi like mingi, but it was enough for me to eat and take care of my baby.
Yes.
So first nilikuja nikapata mtoto anafaa join shule, nikapeana do akajoin, but because nilikuwa najua sitapata do tena, so nililipa one year.
Yeah.
And then kitu ya pili nikajua like now mimi, so unajua kuna ile tumadarau tunakuanga pale home, hata kama uko na kakitu alafu unasikia tu wewe huyo angesoma angekuwa, but that was my pain.
Angesumbua.
Unajua mtu angeniambia hivi ni kama amenilinga mawe bana.
Yeah.
So nilikuwa naona hao watu they are better than me wanasoma. Kaamuka tu asubuhi moja nikaenda kwa DC nikasema nataka kuendelea kusoma.
Yeah.
Wakaniambia uliachia class, nikasema 7. So utarudi shule uvae uniform? Nikamwambia no, niko na mtoto wa kushughulikia. Nataka tu kupata nifanye certificate, nipate certificate ya class 8.
Ni kuregister mtihani.
Ni register. Akaniambia hata tukikuregister lazima tujue unasoma aje.
Yeah.
So wakani take in, nikachukua pesa nikalipa mpaka nikaregister mtihani the next year. And then wakanionyesha hiyo wakati tunaenda huku chini Suo.
Yeah.
Unasoma huko kitu kuanzia saa 2, nini kuanzia saa 10 hivi hadi saa 2 tunarudi. Unaendelea na shughuli. Sasa kama ni kazi unajaribu na whatever. So at that time nilikuwa nina try kuuza hizi ma DVD.
Yeah.
Daytime ningeuza, nilikuwa na hawk door to door hizi, unakumbuka hizo ma CD za DJ Afro nini, yeah.
CD hizo. Yeah. Yeah.
So at daytime ikifika jioni naenda nafanya nini shule.
Yeah.
So my mom was like watching, huyu anatupima. Number one, kwanza huyu mtu hajatuambia baba ya mtoto ni nani.
Yeah.
Alafu sasa kamekuja hapa kanajifanya tu kako settle, kanaanza sijui tena kameenda missing, kamerudi sijui unaona huyu anatupanga.
Hapo shule.
Sasa hii ati anaenda shule. So amenipea tu hiyo time. Ukweli nilifanyia St. Joseph. Nikapata 282. The funny thing, nilishinda ndugu zangu wenye waliendanga shule daily, eh? Si kwa ubaya lakini niliwashinda, hawakufika hata.
Kama uliwashinda uliwashinda.
Niliwashinda.
Si imeandikwa?
So kitu yenye ilinikasirisha yenye huwa ninaona msichana akishazaa nyumbani anakuwa useless. Yenye wazazi wanafaa wajue this girl still has a life. You get it?
Yeah.
Mimi hata baada ya kufanya class 8 nimemletea mpaka hiyo nini nimemuonyesha, she didn't have ile roho ya kunirudisha shule.
Yeah.
That's all I needed. Uko tayari kusema msivyo sikutaka kusoma. Oh, nini nimezaa nyumbani nao sasa nimeenda shule. I wish mamangu angechukua hiyo time venye nimefanya hii kumprove nimefanya class 8 anisupport niende shule. But there was someone. Kuna mtu tena nilipatana na yeye, a very good man wenye mnasemanga ni mubaya. Mimi sijaona ubaya wake. Huyo ni DJ Flex. DJ Flex aliniambia, kwanza alikuwa akinipata ananipiga makofi kwanza kwa klabu mbaya sana. Alirudisha shule.
Kwetu kuna shule, Brother Nicholas ni shule ya nyanyangu.
Yes.
But kurudi kuingia hiyo shule sikuwa na uwezo.
Yeah.
Kwa sababu mimi ni mtoto wa hii.
Mtoto wa nje. Hatari sana.
Mama yangu aende abeg manager venye nitaingia hapo shule. Na huku wanajiita sisi ni watoto wao na huku wanatute.
Wanawatenga.
So imagine shule yenyu watu ukijoin wanataka mpaka ulipe food, sijui ni wasa wakasema juu wewe ni wa boma, so now utakuwa unatoa school fees. So utakuwa unatoa food. Bado mnani charge.
Yeah, bado mnanicharge.
So Flex alinisaidia vitabu na kila kitu, kwa sababu at that time ndio nifikirie kurudi kufanya form 1, tayari nilikuwa nimesina chochote nyumba.
Na nani Priska, uli meet aje na Flex? Ama ni mtu mlikuwa mmeshajuana tu tangu kitambo? Kwa sababu all along hata ukituambia life story yako na kila kitu, sidhani kama kuna mahali nani alini. Tungependa tu kujua how did you meet Flex? DJ Flex.
First Flex ni mse social, naweza sema hivyo. Alafu mamangu alikuwa, tulikuwa tunauza home, tuko na shamba, so mamangu angepanda ndizi, ndizi ikiiva tunaenda tunatembeza tunauza. So lazima ningepitia kwa Flex nimuuzie ndizi juu ni part of shops around home.
Yes.
So hivyo ndivyo nilimjua. And after hapo akakuja akaniambia siku moja kama niza, okay, mimi mwenyewe ndio nilimuapproach nikamwambia, "Flex, unatengenezanga hapa juice? What if you give me a chance utengeneze chips hapa nje?"
Yeah.
So nikiwa nikitengeneza chips nilikuwa nikiona tu watoto wa shule wenye pengine nawakumbuka ama wananijua nitakula ko. So akajua hiyo kitu inaniu.
Inakuuma, inakuuma.
Ananiambia, "Mbona ukionanga watoto saa ya shule unaacha hata mpaka chips zinaungua?" So nikakuwa namwambia mimi niko hapa lakini natamani kwenda shule. Nakumbuka bado sijapona vizuri story za cervical.
Yeah.
So me and sex bado bado haiwezi, bado niko kwa hiyo treatment.
Haiwezi. Kando kidogo. Uko healing process, yeah.
So nilipambana nikarudi shule bado nikiendelea kutafuta venye nita heal for good. At least niko healthy, hatuwezi jua na suffer from inside. So this guy siku moja tu kama nataka kupiga chips akaniambia tu una pretend hapo leo upiki hapa chips, like why? Kesho uende shule.
Yeah.
Nikamwambia nitaendaje shule sina vitabu, nina hii pesa napata hapa ndo ni lazima ninunulie watoto chakula. Haya, nitahangaikia wapi? Na sasa niko na watoto. That time nilikuwa na mtoto, so it's watoto every time for me.
Yeah.
Sorry guys.
Times two.
So as a mom kila wakati unaangalianga what about the baby.
Yes.
Juu sasa saa hii mtoto sitaenda niseme ati babake ninamjua, niende nimwambie baba nani? Shikilia hapa. And the other guy bado ako tu na ile sikumuona. You see? So ni mimi.
Yeah.
Sasa hapa nikaambia Flex mimi siwezi enda shule juu ninafaa nifanye nini? Huyu mtoto anaenda shule nimlipie school fees. That's why napika hapa chipo. Akaniambia mimi nitakusaidia.
Yeah.
Ukitaka kitu yoyote kuwa hapa.
Niambie.
Sasa ndo hiyo, unajua kwa shule sasa ndio nimerudi sasa life ya shule. So I've never had that life. Napata mademu wako na maboyfriend. Sijui nini, sasa ndio mimi pia ndio nichanuke sasa hapo.
Yes.
Imagine hata Soroti sikuchanuka. Nilichanukia Brother Nicholas.
Juu hujawahi kuwa kwa relationship yoyote. Yeah.
Sasa hii nikiona wale ma form 4 wanatembea na dem na hey, nanipagawisha. Nasema mimi nitapata boyfriend. Juu naona venye wanakaa wanajaliana, wanafanya mtu someone to care about you. Na huku sasa Flex ni boss wangu. You get it?
Yeah.
So alikuwa that kind mpaka nilikuwa nasema if I had this man in my life.
Yeah. Ingekuwa poa sana.
So yeah, but he never left me alone. Ali stood by me. Ikafika pahali penye ikakuwa yeye pia akaona mambo yake, si unajua was married and marriage is not there, what a lot happened. Ikafika pahali ikakuwa now no. Is it me to pay for my school fees or for my daughter?
Nyinyi wote mko shule.
Sisi wote tuko shule.
Mama ako shule, mtoto ako shule.
Niache mtoto wangu asiende shule kwa sababu mimi ninaenda shule?
Hatari sana. Ni decision yenye ilibidi lazima umake.
Ni ngumu. Sasa nikaanza kutake advantage ya shule ni yetu.
Yeah.
Kutake advantage number one ikakuwa sasa nikaanza kutafuta kazi ya kuanzia kitu saa 10 hivi naenda nafanya. Kwa shule nikiuliza nilikuwa naambia madam mimi niko na chama. Na kwanza hivyo hiyo shule ni yetu. You get it? Ataanza kuniambia oh, lakini sasa kwa sababu anaona ni kweli niko right, ni sawa. But sasa hajapata hiyo sheria kutoka kwa mandugu za babangu.
You get it? Hata hawajui kama nasoma hapo. Nikakuja nikakuwa sasa, ikafika pahali sasa mwenye pia alikuwa ameniajiri naye anasema hii matime zako haiwezi. Ikabidi niache shule.
Mm. Hapo ni form.
Niliachia shule form 2.
Yes.
Sikuingia form 3. Ina nilikuwa ni term 1 form 2.
Mm.
So sikuingia form 3. Na hata form 2 sikusoma vizuri.
Yeah.
So I went out again. Nikakuja sasa niko ready hata kupata kazi ya nyumba hata kama kuwa mfanyikazi wa mtu.
Na hiyo time hii situation imekupush mpaka umeacha shule, uko na mtoto pia ako shule. Na hapo nyuma kumbuka ulikuwa pia unafanyia flex. What happened kwa hiyo kazi ya flex? Ilikuja ikaisha pia ama?
Sasa si vile alini niende shule. Sasa alisema niende shule.
Oh, venye the moment venye
Ni concentrate na masomo.
Kazi ikaishia hapo.
alikurudisha shule kazi ikaisha.
Kazi kesho. Sasa ningeenda shule mchana na chips zinapikwa mchana.
Hatari sana. Hatari sana.
Ikakuwa sasa kazi hakuna.
Mm.
Ni shule. Alafu kila saa ni lazima nikuje nimwambie nipatie. Nipatie. You know this nipatie and you are not giving anything.
Yeah.
It's not good.
Very true.
Yeah, so nikaona nakuwa mzigo pia kwake na yeye pia ako na mambo zake hazikuwa zinaenda vizuri. At that time Flex alikuwa hata bado hajakuwa na hizi maspika. Nakumbuka akiniambia anataka kuweka speakers sijui watu wakuwa kihaya.
Mm.
Ndio alikuwa bado tu DJ Boda Palace, eh.
Yeah.
So nilikuja nikapata kazi ya tena ya ufanyikazi. It's funny, nilipata hii kazi juu I was tired. Ushaifika ile part yenye unaona ni kama wewe ndio kasi. Nothing is working. Sasa hata kaka katoto kenye sijui baba watu huku kila mtu anasema naenda kwa baba ya mtoto alipe school fees, baba ya mtoto. Mtoto anakuja tena mwenyewe anaanza kuniambia story kwa shule, umemwambia sijui ambia baba yako afanye nini. Sasa hii ni vitu gani?
Mm.
Na katoto kenyewe hata kwanza mimi sijui kalitoka wapi.
Mm.
Get it?
Mm.
Sasa nimeanza tena kujistress. Nawaza nitasaidika aje? Mimi sasa hata I have to do something. So nikatoka, nilikuwa niko na 300.
Mm.
Kwetu kwenyewe ni Luanda. I had to visit my dad. Sema leo wacha huyu jamaa niambie alilala hapa mimi nitesekenge.
So huyo ni biological father sasa mwenyewe kukuzaa, yeah.
My real dad. Nenda nikapiga hiyo kaburi nikatoa toa hizo nikavuruta vuruta hata nimtoe basi.
Mm.
Ulienda kwa kaburi.
Juu msee tangu akufe maisha yangu imekuwa miserable sana sana. Na I was mad. Sasa hiyo kuflow machozi nini nikatoka hapo hata sikusalamia watu wenye wako kwa boma hapo. I just left. Nikaingia kwa gari sasa nirudi.
Frustrations kibao.
Kwa basi kwa sababu kwa matatu nilikuwa napenda kukaa mbele.
Mm.
Kwa nimekaa mbele, driver ako like ile kuniangalianga na ananyamaza. Baadaye akaniambia unafanya kazi gani? Nikamwambia sasa kazi ndio kitu utaniuliza ama nimelipa ama sijalipa.
Yeah.
Sasa akaniambia sorry. Kuna mama fulani Nairobi anataka mtu wa kumfanyia kazi kwa M-Pesa. So kama unaweza kuwa na mtu ungenisaidia juu mama ni mzuri sana.
Mm.
Nikaanza kusmile hata kidogo. Nikamwambia mimi hata natafuta job. Nikamwapologize, nikamwambia sorry because hata nilikuwa nikupigie story yangu ungenisaidia na unataka story.
Hiyo mtu ndio wewe.
Mm. Mm.
But now because uko na something we can talk about, let's bring it on.
Yeah.
Akaniambia okay, so kesho on Wednesday, because that day it was on Monday. On Wednesday utakuja hadi na Bumala.
Yeah.
Na ukifika hapo Bumala nitakuwa juu sitafika town, nabeba watu nikienda Nairobi, nitakupeleka hadi kwa huyo mama.
Nairobi. Mm.
Juu mpaka amempigia huyo mama simu, mama tukaongea, akubali ananipa 10K. Ai, ai, 10K si ni sawa.
Mm.
Sitaki kurudi kwa kazi ya tiles.
Mm.
Niko na chance. But no.
Tena ni mbali sana.
Nime stay out of it.
Mm.
I don't miss it because nilikuwa nishakuwa trained, so niko sawa.
Mm.
But I need money. So lakini kama naweza fanya hii kazi ya nyumba ni sawa. So I went hadi Bumala. Unajua nilingoja huyu mtu hadi saa 2 ya usiku. Didn't show up. Huyo Bumala kwa hiyo nini ya ku stage hiyo, kuna mama Msomali alikuja akakaa hapo, Mswahili.
Mm. Yeah.
Akaniambia, hali gani? Nikamwambia sasa hii usiku unaenda natoka na gari ya saa ngapi? Nikamwambia, mimi hata ni kutoka ama ni kutokushindwa kutoka.
Mm.
Akaniambia wewe ni wapi? Nikamuelezea, nikamwambia mimi nilikuwa tuna 50 nilitoa Busia hadi hapa.
Mm.
Nilikuwa niende na msena, hayuko na sina hata doo ya kurudi. Na nikifikiria kurudi na feel shame, tayari nishapea mamangu hopes.
Mm.
Akaniambia uko na nini? Nikamwambia nilikuwa nakamulika mwizi itel. Kanajiita itel. Yeah. Akaniambia fanya hivi. Msichana wangu pia ako Mombasa.
Yeah.
Lakini kwa sasa ako Nairobi na anataka msichana wa kumlelea mtoto ukuwe tu yaya.
Nairobi.
Usifanye kazi wewe, bora tu mtoto aende shule, ucheze naye, tosha. Atakupa 20,000.
Uende kwa mtoto. Yeah.
20 kutoka 10, Mungu ni nani?
Jackpot.
Eh?
20 mingi.
Jackpot.
Sasa shida ni nikimwambia akutumie transport hata kubali, juu ametuma mingi nikiku.
Yeah.
Sasa tufanyeje ndio tuende? Ah, si hii simu yako unaweza patia nani? Driver ama conductor wa hii gari, ilikuwa Tahimid. Simu hiyo wakati si 1500 na kuenda hadi Nairobi ilikuwa ni shilingi 1000. Kaniambia nimpee simu. Alafu nikabaki sasa, imagine natoka na kaline na memory card. Tena nikakaa kwa gari tukaenda sisi hao mpaka Pangoni, inaitwa Pangani.
Na uko pamoja na wewe mama.
Ah, na huyo mama. Kufika hivi msichana kuniona, akakuwa like, oh, kanakaa mbona ni kadogo, sijui nini, atafanya kazi. Sasa nataka yaya nini. Bas. Lakini kwa ile nyumba ilikuwa funny. I think they were pia also hizi mambo na drugs pia. Sasa huyu msichana alikuwa na force mama yake anijoinishe kwa hiyo group ya wasichana wengi. Lakini mama yake akakataa. Mama yake usiku tu akaniamsha, tunaenda Mombasa.
Yeah.
Nikashindwa tena Mombasa ni fun. That's how nilifika Mombasa.
Mama hakutaka uingie kwa hiyo biashara ya drugs tena.
Mama alikataa kabisa, akanichota, akaniambia tunaenda Mombasa.
Yeah.
Mombasa tunaenda kufanya nini Mombasa? Tunaenda kaa na wewe Mombasa, nitakutafutia kazi, wewe msichana mzuri. Twende. Sasa
Enye angejua hata earlier on ati ni biashara ulikuwa wako sugu ulikuwa ushaifanya. Hata hiyo mambo ya Mombasa ingekuwa tena hapo. Hatari sana.
huyo mama aliniona very innocent. Sasa yeah, my looks sometimes naweza
Kumbe experience imejificha ndani.
Imejificha kwa system.
sasa alikuwa anaokoa lakini God did want me there.
Yes, hakutaka urudi kwa hiyo maisha.
Mungu hakutaka nirudi hapo. And for me also nilikuwa nishaona advantage na disadvantage ya this shit.
Yeah.
So at that time bado unajua sina hizo manini vizuri, maybe fake passport na whatever tu. So documents zangu real sina. Umeelewa? Yenye siwezi kubali hiyo kazi pahali penye sija trust mtu pia.
Kabisa. Sasa umefika Mombasa.
So nakumbuka huko Soroti ananitafuta mbaya sana.
Ndio ile mama.
Juu mimi nilikuwa nimekuja tu holiday. Alafu nitarudi. Huyu mama kwenda naye Mombasa, kafika alikuwa anakaa side inaitwa karibu na Fort Jesus. Najiita aje? Kwa Waswahili kabisa hapo unasikianga sasa sijui mapaka wameweka majini manini.
Director, unajua hapo?
Unajua huko kwa mama karibu no Mombasa kwenyewe penye hao wanini wanavaa manini 24 hour.
Mimi najua tu Kikambala, Mtwapa, nataja tu penye nimefika.
Hata ukienda huwezi kaa bila hiyo, lazima
Yeah.
Mandera, Mandera.
uvae. Inaitwa hey, wanini inaitwa aje?
Buibui.
Kuna jina tu imenipotelea lakini nitakumbuka.
Hijab.
So hapo ikabidi nifanywe Muislamu kwa sababu siwezi kaa hiyo mtaka mimi si Muislamu.
Yeah.
Nianze kuvaa mahijabu nini. Sasa watu wenye wananiambia, "Oh, vi ulikuwa Muislamu juzi." No, nilikuwa Muislamu kitambo. Ni ile siku admit. Nilifanya tu hivyo kwa hiyo wakati, kwa sababu hiyo wakati nimetaka pahali pa kukaa na nimekujia pesa bana mtu yangu.
Job.
Huku nimekujia job. So day one, day two tayari nauliza mama job nalipwa, nitakuwa nalipwa. Akaniambia, sasa hapo unalipwa na nani na mimi nimekuja wewe unakaa na mimi hapo. Unaona ukifanya kazi wewe. Sasa tena nikajiuliza hii ni mambo gani? Kumbe huyu mama ananipangia ndoa.
Eh.
Ashapata mshehe huko, ashapata mshehe. Lakini mshehe pesa iko.
Hatari sana.
Yaani hata hii kufanywa kuwa Muislamu ni ndoa inakuja gai, lakini mtu hata kusaidia for no reason.
Ulisimika ya ukweli ama ilikuwa ya kuvaa tu na
So no, nilislimishwa, nikapewa hadi jina na nikakuwa nimeanza kujifunza, lakini sasa I didn't want, mimi ni Mkristo. At that time sikuwa nataka, but nafanya tu because hiyo ndio situation naweza ndo nikae hapo poa.
Sake ya job job.
So mama after kitu kama one week nakuja naambiwa, oh, unajua sasa wewe utakubali tu hiyo ndoa, unajua wajuaje ya kesho utakuwa unapata pesa nini na utaishi maisha mzuri, kwa sababu huyu ni mshefa na ana doo.
Yeah.
Unasikia? Nyinyi kwenyu mnasema do, huyu ana do, si hapa kwa sisi hizi ni hela.
Na hiyo moment tena bado hujaheal poa ya 10,000.
Tayari venye ananiambia hivi, ashaniguzisha shilingi 10,000. Hii sasa ni ya mapambo tu. Hii ni ya mapambo. Alafu hii 10,000 kamtumie mzazi. Nasikia ambia mamako, we uko sawa. Si lazima, si walikutupa.
Tayari nilikuwa nishampigia story yangu.
Yeah.
Sasa sasa ni wakati wa wewe usijali hata wasijue mambo yako. Wewe tuma pesa, weishi. Nikaona ni ukweli bana, watu pia wanataka come back.
Too good to be true.
Ni watu hata wanisaidiangi pahali.
Yeah.
Sasa naambia mamangu naoleka ndio kuja hapa. Anze kusema huwezi elekea Muislamu, aniharibie. So nikakuwa nimefurahi. Lakini kuna story sasa nikasikia. Si unajua wale wamama sasa siku za masherehe unapewa Waswahili wanaanza kuja wengi kwa nyumba, mazawadi zinaanza kuletwa, uanze kupakwa pakwa hizo nini, unakuwa mweupe hizo inaitwa hina na madai nini, vitu mingi wanachanganya, mamkorogo, unafukizwa, unafanywa nini mpaka unakaa mzungu.
Waswahili hao. Yeah. Kinyamua ama mzungu? Mimi ukaa kinyamua.
Kinyamo. So ikakaa hiyo wakati nimekaa sasa huko nimewekwa mimi sasa ndipo Waganda wanasema mgole. Unajua hata sijaona bwana harusi na macho.
Yeah.
Eh.
Ujue hata anakaa aje.
Hata sijui anakaaje.
Umeona tu pesa zake.
Pesa tu ndo zimekuja
Eh?
na mimi sina shida.
Manifestation ya do.
Hapo kama ni pesa mimi niko tu sawa, unaona?
Eh. Eh, eh.
Kwanza Soroti ya what I've go through si hii. Si ni pesa tu na marriage.
Yeah.
So na kwa mind yangu iko mamangu alikuwa ananiambia kati yote alikuwa anateseka kwa ndoa, anasema mwanamke huoleki juu ya mapenzi. Wengine wanaoleka juu ya aibu. Huyu msichana mwingine akakuwa anaambia yule mwingine haiwezekani, huyu ni rafiki yetu, hata kama kwao ni nini lazima tumwambie. Unajua wanapigana kwa kumbe.
Yeah.
Nini ni hata hapana, mimi naenda kumwambia tumuokoe, si vizuri. Kumbe this guy yeye anapeananga wasichana kwa sacrifice. Wanakuozesha vizuri, atapatia mama pesa zake za silence, kwa sababu hakuna mtu anajua kwetu ni wapi, hakuna mtu ataenda kusema. Alafu sasa mimi nilikuwa ni wanane.
Eh.
Cult mazee.
Wanane ako na mijini sasa ni kukupeana tu.
We, we, we.
Hatari.
Ulikuwa sacrifice next.
Hakuna mtu mwenye anajua penye hao wanawake wanaendanga. Sasa kuna msichana mwenye alikuja tu akaambia mwenzake, hata wewe umeshajionea rafiki yetu venye ilimfanyikia, alijaribu kutoroka akatuambia hatuna sauti ndio, lakini tunaweza muokoa huyu.
Eh, tunaweza muokoa huyo.
Sasa hiyo nikiwa nasikia nasikia nasikia, nikakuwa like damu roho, unasikia ile roho kinini. Ule msichana mwingine akakuja tu akaniambia, kesho wakisema tunaenda kutembea Marikiti, jueni mgole wanakutembeza tembeza, wataleta gari kuonyesha vizuri. Sasa tunaenda kukaa pahali nini, ujue familia huko, uwaone wengine. Sasa ukifika hapo hivyo nitakuona vile nitakutoa. Mama Ngina. Ukweli gari ilikuja hii noa mzuri, wewe alikuwa ni pesa, ako na pesa. Tayari before tutoke asubuhi nilikuwa nishapewa tena 30,000 ya mapambo
Hey.
Umekula chwani
Ngoja kwanza nimeze hii,
na shopping.
tayari.
ngoja nimeze hii.
Ulikuwa umekula chwani tayari.
30,000.
Sasa hiyo tayari imeshaingia tayari 50.
50.
Eh. Sasa hii ni ya niende tu nifanye shopping ya vitu za msichana nataka, alafu pia na vile tunaenda huko Mama Ngina.
Hatari sana.
Lakini mpaka nilikuwa naona msichana kada dunia wivu.
Na kumbe nani tu hapa, kumbe shetani pia sacrifice wakitaka kumfanyia tena wa nini, mtu anapamba pambwa tu.
Ah.
Bwana.
Unaenda kama uko fresh kabisa.
Eh.
Moto moto sana.
Noma sana.
Jioni hiyo kabla tujaenda Mama Ngina, ule mama akatokea anasema, nimekwambia hili, nimemwangalia ni msafi, takatifu kabisa, hana lolote, alama hana, mtoto wako sawa.
Hatari. Hatari. Hatari sana.
Hey, takatifu. Sasa huyu msichana akaniambia, vile nilikuwa naona akinitaka kunihepesha, huyu ni kama ana wivu juu jamaa alimwadima akamkataa, yeye si takatifu. So mimi ni takatifu. Umesikia? Sasa ndio sababu ananionea wivu. Atakaniambia, unajua maana ya takatifu, haujatoboa mdomo, hauna piercing, hauna chuma kwa mwili, hauna tattoo. Sasa wewe ni mali safi kabisa kwa hii kitu.
Wewe si bad girl.
Eh.
Sasa kitu ya kwanza tunataka kufanya ndio ukuwe sawa, twende. Ndio alinipeleka nikatoboa hapa, nikatoboa hapa. Sasa nilisema sitakuwa mtakatifu kabisa.
Eh.
Lazima nisikuwe holy ndio nikuwe safe. Akanielezea na ukweli ikakuwa mpaka nikapata watu wanne watano wakiniambia hizo vitu. Ni ukweli. So hivyo ndio nilitoroka ndoa. Nikaenda msichana akaniweka kwao kidogo, nikakuja nikapata kazi kwa car wash.
Asante.
Kumbuka bado naogopa kudeal na tablighi.
Juu bado hujaheal poa.
Bado sijaheal poa.
Yeah.
Naogopa kabisa bado.
Sasa hiyo anakaa kwa ule demo ule mwenye alikutoa.
Sasa niko kwa udem. Sasa huu dem alikuwa hana kwao na kwao wanajuana na ile sehemu na huku natafutwa.
Yeah.
Tayari ashanipeleka nimetobolewa hapa na hapa.
Sasa tattoo sina, lakini sasa nishaharibu. Akaniacha kwa rafiki mwingine. Huyu msichana sasa naye alikuwa ni Martha. Yeye alikuwa anaishi kwa pembe ya ndovu kwenyewe kabisa sasa. But alikuwa na apartment ya just bed sitter. Bed sitter. Na hii bed sitter alikuwa amejiweka maisha mzuri mpaka nilikuwa natamani, na msichana ukiona amevaa to high shoes, oh nywele mtu yangu, watoto huko nje wamebarikiwa. Msichana kila saa akiingia anatupa tu madola kwa kitanda. Dola.
Kwa bed sitter.
Hey!
Na hujui pesa inatoka wapi.
Wenzangu, hii pesa na ni mingi kidogo, like, yani jiishi maisha yake tu, hata yani hana kelele. So akileta food tunakula, ananunua tunakula. One week later akaniambia, bwana umenizoea. Alikuwa sasa anakuja na boyfriend wake, inabidi mimi nikae kwa varanda hadi venye boyfriend wake ataenda, ama niende juu exile naenda wapi?
Exile. Exile huendi.
Yeah, hakuna.
Akikuja na mtu exile.
Sasa ni hivyo. Ikakuwa sasa sikumbe si boyfriend mmoja, si huyu, si ule wa jana. Na tena kwa siku wamekuwa watatu.
Ako kazi.
Kumbe dem ako job.
Eh, ako mboka.
Dem akakuja akaniambia siku moja sasa nikasirika, kuna achi pesa ya food na mimi nilikuwa nakazana at least pale penye nilikuwa nimepewa kazi pale kwa car wash, kuja nikakuwa manager na dai.
Kaosha.
Unajua tu wanawake tuna bahati. Wakati ukikataa kazi pia hakuna. So most of the women ukiona wame maintain kazi, chungana na boss hapo ama manager. It's very hard.
Hiyo nayo ni ukweli.
Manager.
Sikia bibi yako ame maintain ati yeye ni secretary. Sasa wewe ndio ni nini?
Kuna kitu hapo.
Haiwezi. If she's beautiful in fact, like either atakuwa obstruction kwa hao watu na hawatapenda akae hapo, atafutwa kazi.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kama anaweza offer what is needed security, lazima mtu mmoja akuwe anamdi.
Ah.
Mdingua.
Ndio utasikia huyu jamaa dem amekaa hapa kazi hata 4 years. It's never easy kwa mwanamke ku maintain job unless she has a big experience yenye hao watu wengine hawana.
So Priska, imefika point huyu dem sasa pia amechoka, amechoka kukufeed, amechoka wewe ukae tu hapo kwa nyumba na ufanye chochote.
Sicheze na malaya wewe. Huyu msichana kuja akaniambia, wewe, mimi natumia supermarket yangu kukulisha wakati wewe una supermarket yako.
Yeah. Ah.
Unaniona mimi mfala?
Ah.
Eh? Kwani mimi ni tukule na wewe unaweza bana, haiwezi, wewe toka.
Ah. Mm.
Toka. Mimi nimechoka.
Na hakupatia hata option ya it's either utoke ama unijoin?
Hata rent uongeze. Obviously hiyo ni option because unatoka unaenda wapi?
Ah.
Tayari ushatoka, sina Syria wenyewe wanakutafuta.
Yes.
Njoo mtu huwezi mtoroka tu hivyo, lazima akumalize, lazima juu you know there's this thing going on.
Eh, kwa sababu ushajua. So tayari hapo uko kwa njia panda.
So hapa ndo nimeletwa pale penye naweza kaa safe.
Yeah.
Msichana akaniambia sasa, mimi unajua hata hapa kwangu unakula bure nini, kuna place ni brothel. Msichana akikaa pale anakatwa pesa kukaa kila kitu, na mimi hapa unakaa tu bure bure tu, hani hata kuna siku utasema sishika buku sijui fanya nini eh. By the way, I felt her. She was right. Akanifungia mlango akaenda. Vile nirudi jioni akanipata hapo hapo.
Umeguma.
Siendi, siendi pahali.
Uende mahali. Ah, ndo huyu
Amalize tu mechi mrudi kwa nyumba.
alikuwa ile
Alifunga mlango akaenda zake.
kuna wale mademu wanajulikananga Busia hapa wanaitanga anajiitanga sitoki.
Sasa hata
Sasa dem alifunga mlango akakuja akapata sitoki ameguma pale. Sitoki, niko tu.
nakwambia hapa naye heri unibebe tu ushauti majirani unirushe chini down floor, but hapa siendi.
Ah, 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 ah,
Sasa niambie, what should we do?
ah.
Nikakuja nikamwambia mimi niko na hii shida, niko hivi na hivi. Kuja nikafunguka kwake.
Yeah.
Akaniambia, oh, really? Nikamwonyesha mpaka hata kuna hizo bado nilikuwa na experience hiyo some discharge bado.
Za hosi. Yeah.
Nikamwambia na niko kuna dawa hii ya kienyeji unaonanga nikikunywa inanisaidia, and also saa hii niko better na hii, so siwezi hata nataka, si ati sitaki hizi madola hizi nadai hii bana, ni kazi bana, mtu yangu 5 minutes dola 10 na uko na duka
Eh, huwezi taka kuharibu. Ah, ah, ah. Na wewe mwenyewe ndio duka.
Super,
Hatari sana.
na hii mashida zote za nimepitia na nina duka
sio duka hata.
Counter, counter. Eh?
supermarket.
Eh, so ukamwelezea akakuelewa, yes.
Ai, akanielewa sasa, akaniambia nao sikuwa nimeshaivaa high shoes kwa maisha yangu.
Ah, yeah.
Akachukua high shoes akanivalisha, akanichanachana nywele, akaniweka style, akaniambia leo just be with me, sita let anyone akutouch.
Yeah.
Just be with me.
Yeah.
Tutamake pesa. Unajua tu your appearance is money. Ah. Nikamwambia aje sasa appearance? Anaambia do you trust me? Nikasema I've never trusted anyone in my life. But nitakufuata tu juu sina solution, sina option.
Sina option, yeah.
Juu nikikataa utanifukuza.
Ah.
Ananiambia of course nitakufukuza. Tukatoka. Niambia tunaenda Casablanca. Nimeingia Casablanca niliona wasichana ni warembo. Mama, mimi ni sura mbaya. Girls are pretty. Watoto wamejiweka kwa inchi 16 nini, mimi ndio nimeanza kuvaa zile ndio sasa wamenipatia first day.
Unajifunza ya.
Najifunza kuvaa two heels. Msichana anakupita pale na Mercedes yake ya mguu mbili. Unaangalia unasema wow.
Yes.
Mpaka unajikunja. Tayari nimeingia hivi pale watu wanalipishwa sijui shilingi 5,000 ndo entrance. Mimi just go. Are you new here? Yeah. Go. Kumbe sasa kuingia hiyo ndio
Pesa.
watu wakiona new faces.
Oh, wanataka.
And that club sijapata club kama hiyo mpaka na sasa. Pale penye watu wanakula, unajua ile place mwanaume anabebwa kama hivi akilia amemaliza milioni 3. For only a night.
Casablanca.
Nataka watu kama TK.
Shipment zote zikitoka wapi zinamwagikia hapo Wahindi, yani
Type zote za
just high. Umepewa 100,000.
Eh.
High. Pale bia hakuna ati ya 500.
Ni madem peke yake wanapewa ama
Sasa wewe hata jamaa ukiingia utafirwa mtu yangu, wewe ni uingie kwa raha zako.
Machichi mimi.
Pale hakuna mtu kuboeka pale.
Eh.
Pale hakuna kuchelewa. Kila kitu yenye iko pale ni biashara.
Eh.
Pale ndio pale niliona yani hata kusniff wako live, yani mtu yani ako mwanaume amekaa, yani zile vitu nilikuwa naona kwa movie za action niliona live.
Hatari.
Hata jamaa amekaa na wasichana kama sita na wote wako tu uchi. Ni kusniff tu. Dem mwingine sasa akaona sasa aka nayo tutakafanyia nikalewe. Aki Mungu anaweza kupitisha pale akusave. Wakaamua sasa pia huyu alikuwa ni sijui anything.
Alikuwa anataka kukuuza tena.
Pia alikuwa niuze, wakaniwekea some, waliniwekea mchele na ile nini mbegu ile tunaitanga mbegu ya blue inaitwa bugizi.
Blue Mm.
Wakaniwekea bugizi.
Mm.
Sasa mimi kitu nilikuwa nasikia sasa hivi nilikuwa nasikia niko very happy. Naambia huyu dem ati wanipe kama hiyo.
Mm.
Kama hii.
Kuna ya kupiga. Sasa ni unajua kuna
Wakupea ingine tena. Hey.
Sasa mimi yani nimetamani kusikia hivyo for so long.
kitu eh, ah,
Kuna venye sasa nasikia vizuri eh. Namwambia nipe kama sasa wako like why?
Unajua alishangaa sana.
wanashangaa mtu mwenye anakaa tu innocent huyu ya.
Mm.
Mbona kama hiyo? So this guy the boss akasema I want like aha, again tomorrow. Akuje. Na ni hapo hivyo tayari nimehesabiwa $200.
Hatari sana.
Company si waboeshi.
Ah.
Story story na iletwe iletwe. Lakini drug na mimi na enjoy. Sasa jamaa akasema hajaipata company kama hiyo.
Mm, mm.
So anataka kesho niletwe special wapi Marina. First time ndio kuchukuliwa na gari mzuri umepewa eh.
Mm.
So this guy akanifanya nikaenge tu wa kufanya nini, kumuonjea dawa testa.
Testa. Imekurudisha kwa ile maisha ya ile place inaitwaje?
Soroti.
Soroti tena.
Pesa tamu, pesa ni tamu mtu yangu.
Yeah. Ah.
Mahitaji ukumbuke ninayo.
Yeah.
Na kama hii ndio talent Mungu ameona anaweza nipea tu ya drug.
Wacha tuende nayo.
Wacha tuende now because my kids needs a good mom.
Mm.
And I'm not a good mom for now, but I can give them the life they deserve.
Yeah.
Umeelewa? Right now, I'm giving my kids the life they deserve. It's not about me.
Mm.
Nimekuja kurealize it's not about me anymore.
Mm. Mm.
It's about them because me hamna.
Mm. Na hakuna pesa mbaya.
Hakuna pesa mbaya.
Mpenzi mtazamaji, hakuna pesa mbaya.
Usiwahi pata dem anasema ati me I can't do this, I can't do this. Hiyo ni umaskini.
Ati hiyo pesa sijui ita nini ita nini, hakuna.
Hiyo ni pepo ya umaskini.
Wewe ndio utakuwa tu mbaya. Pesa ni safi.
Iko pesa mbaya.
Kuna I met this woman pastor akaniambia vizuri, wewe kama unajua ufanye hii pesa upendi hii kazi, kila siku omba Mungu ukimwambia I'm doing this, but naomba unifungulie njia nyingine.
Mm-mm. Mm-mm. Yeah. Njia nyingine. Yeah. Ya kutoka hiyo maisha.
Don't be lazy, watoto wako wateseke, watupe kwa street, wafanye nini, ati sina maisha. Kwa sababu kesho wewe utakufa, huyu mtoto ndiye amebaki traumatized kwa wewe kuvumilia yako hapo.
True, true.
You know our mothers could have saved us. Vijana wengi ya youths nini wenye unawapata kwa streets, their parents failed them.
Mm.
Kwa sababu walikuwa wanajisave hao.
Mm.
Unataka community ione ati mimi ni mama mzuri and ama mimi ni mzazi mzuri. Kwa hizo sifa za kuona wewe ukienda kanisa kila siku na ukifanyia watu kibarua ya kufika fika kwa maboma za watu juu wewe ukusoma.
Mzazi mzuri.
Alafu kuna jamaa anakuambia beba tu hii bag fikisha hapa Korinda. Patie 50,000.
Nakataa.
Take risk.
Sasa Priska, hiyo muda yote uko Mombasa unachapa hiyo shughuli. Mtoi alikuwa anaendelea kusoma ama ulikuwa na manage aje ku
Of course I was there because of mtoi. Anijua mamangu naye ni nani? I always tell her, nikishatoka msituni nakuja nakuambia story. Ah, we, unajua kulienda. Atanisikiza tu, alafu ataenda apeleke hasira mbele. Juu after all hata na atafanya. Lakini kitu yenye nilikuwa simguzii sana, sikutakanga nimpee stress ni history ya cervical.
Yeah,
Umeelewa? So, niliendelea hivyo for some time. Nikashikwa sometimes. But ikafika tena pahali nikakuja nikaona masomo is very important. Nikaregister form 4.
Na Priska, kwa hii process yote umeingia kwa hiyo life, of course umetuelezea maisha yenye huyu dem best yako penye ulikupeleka alikuwa anaishi, ana job yenye alikuwa anafanya, of course ana na wanaume ana get do. Hii venye ulikuja ukaingia deep kwa hiyo nini, wewe pia ulikuja ukaanza hiyo maisha kama yeye ama?
Nimetamani nipate hiyo chance. Hata saa hii, I won't lie. Wasichana wanauza miau huku nje wako na
Meow.
Unasikia? Wachana na hii pusi inafanya miau. Ile
Ile yenyewe sasa.
hii hizi pusi za
Mama yao sasa.
Wako na do.
wako do. Na kuna wanaume unaona ama socialite sawa? Bwana amekubali bwana yake apige mboka bwana. Yenye anakuletea kwa meza wewe unanga. Saa hii tena mimi nikwambia baba tupige hesabu ya miti ya shamba hapa. Njia hii. Na tena hautaiona huyu mtu ali nani pengine ma MP nini ziko social media ziko saa hii wasichana wako ma escort. Kuna wale group sasa ya escort ya kufanya drugs na kuna escort hao sasa wenye wako kwa hiyo side ya service.
Hata niliona Busia kuna Busia Escorts pia. Lakini wamparara hata sijui niliona hapo hiyo.
Busia haiwezi kubalika juu jamaa naona haiwezi kupea pesa ya gorogoro bwana.
Sio. Niliona wawili tu lakini wamparara.
Sasa 50-50 za ng'ara kweli.
Jamaa kupatia pesa ya gorogoro.
Na wako na bei.
Eh?
Niliona 5,000.